Wanakwambia baada ya mnyama kupoteza dhidi ya mtani wake, sasa mashambulizi yanakuja kinamna hii na wamejipanga vyema kabisa, na wanakwambia wanakushusha jembe jipya kutoka pale Zambia. Ni jembe gani hilo? Ungana na sisi. Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Bwana, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, tukiachana na habari zile za watani wa jadi, ambapo jana kulikuwa na mchezo mkali sana dhidi ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, na pale mnyama ambapo alipoteza kwa kukubali kichapo cha bao 1-0 na mambo yakawa ndo hivyo. Lakini pia tunakumbuka dabi ya kwanza ambayo ilichezwa Januari 4, mnyama alilazimishwa sare akiwa nyumbani. Jana tunafahamu kwamba Yanga alikuwa nyumbani na hivyo mchezo ulihudhuriwa na viongozi wengi, na moja kati ya vitu ambavyo havikutarajiwa ni kumwona Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa uwanjani na alikuwa ametulia kabisa akitazama mpira ule ama mechi ile. Lakini kuna issue nyingine baada ya mchezo kukamilika, tunajua kuna mambo mengine yanaendelea, wanakuambia kuna maisha baada ya dabi ya Kariakoo. Ndio hivyo. Bwana, taarifa ambayo imetufikia kupitia hapa Talent Online TV ni kwamba tunaambiwa mshambuliaji kutoka pale kwenye klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini akajiunga Msimbazi. Hii ni kutokana na kuongeza tu yale mashambulizi, lakini pia kuimarisha kikosi kwa ajili ya michuano mingine, kombe la Afrika, lakini pia hali kadhalika katika ligi kuu Tanzania bara. Bwana, ni kwamba nyota wa kimataifa wa zamani Justin Shonga wa Zambia, Justin Shonga anajiandaa kuondoka katika klabu yake ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini na kujiunga na miamba ya Tanzania Simba Sport Club. Na habari hizi zimerushwa moja kwa moja kutoka pale Sky Football Magazine, ndio waliotoa taarifa hizo. Hatujajua kwamba itakuwa confirmed au vipi, lakini kikubwa tu ni kwamba endelea kutembelea Talent Online TV. Hii ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, niseme tu sina la ziada kutoka hapa. Ni kukaribisha tena kwa wakati mwingine, na pia ni shukuru kwa kunipa masikio, lakini pia na kunizima macho yako kwa takriban dakika chache hizi ili ujue ni kitu gani ambacho tumekuandalia. Basi niseme tukutane kupitia kwenye update zetu nyingine. Asante.